Hichi kilichoendelea Kongo, mimi kama Field Marshal professor sikubaliani nacho. Sikubaliani nacho kwa sababu moja. Hawa vijana ni kweli kwamba wamekuwa convicted, wamepatikana tuhuma za uhalifu na wengine na tuhuma za kutaka kuiangusha serikali ya Kongo ya Felix Tshisekedi Mulumba. Bonjour, bonsoir. Rais wa Kongo wamepatikana na makosa makubwa, makosa ya kufanya coup d'etat, makosa ya kuangusha serikali. Ukipatikana na makosa hayo duniani kote, duniani kote sheria iko wazi, ni kukamatwa, ni uhaini, ni kunyongwa. Kuna nchi ambazo hazinyongi watu, kwa mfano Marekani hawanyongi watu, na ndio maana wana gereza Guantanamo Bay. Yaani Marekani hata ukifanya kosa kubwa namna gani watakukamata, hata kutesa hairuhusiwi kutesa, kwa sababu yani kwenye ardhi ya Marekani, huko Ulaya, nchi za Uingereza, Ulaya, nchi zilizostaarabika zile, hawanyongi wala hawatesi watu wake. Watakukamata, watakufunga. Umeona? Kwa sababu kumuua muuaji ni kuongeza uuaji pia. Na wewe pia ni muuaji uliyemuua muuaji. Sasa hawa vijana kwanza sio magaidi. Alafu pia hawa vijana wa Kongo ni vijana wadogo sana, miaka 21, 22. Wale ukiwaangalia sura zao sio wetu kusema kwamba hawa ni wanajeshi ambao wameasi jeshi. Hapana. Wengine walienda kufanya eti mapinduzi, wamevaa ndala, wamevaa mayeboyebo. Hivi unaweza kwenda kufanya mapinduzi umevaa yeboyebo? Amevaa bunduki imelegea hivi shingoni, unasema huyu si unaweza kumlamba hata vibao ukamnyang'anya hiyo silaha. Kwa hiyo unajua kwenye kesi za mauaji kwa mfano, unaweza ukawa umeua, lakini sasa jaji anaangalia wewe umeua kwa motive gani? Ulikuwa umedhamiria kuua au kwa sababu tu wewe ni mjinga? Umeona? Unaweza kuwa wewe ni mjinga, akili yako mbovu ndio imesababisha uue. Sasa wewe unakuwa na kesi ya inaitwa manslaughter. Yaani ndio maana unaweza ukashangaa mtu ameua lakini anafungwa miaka 2, miaka 5 anatoka, wengine wafungwa kifungo cha maisha. Kwa sababu jaji anapima. Jaji, ukiwa jaji inabidi uwe na busara sana. Sasa wao vijana wa Kongo, kuna wengine walikuwa na makosa kwamba magenge ya kihalifu wanaua watu wanafanya. Lakini ukiangalia wale vijana ni kwamba wengi hawajaenda, yani wameishi maisha duni, wengine hawajaenda shule, yani wengine watoto wa mitaani tu. Ukiangalia sura zao tunaona hawa vijana ni wachache ambao walikuwa wanawashawishi, lakini wengi ni vijana wale machokora chokora. Sasa wale machokora wale unasema hawa wanataka kuiangusha serikali, hawa ni wanaua watu. Yani wale maisha yao kwanza kuwa na vijana wa namna ile tayari kwamba kuna udhaifu kwenye mmeshindwa kulinda watu wenu, mmeshindwa kujenga misingi imara ya watu wenu, ndio maana mmekuwa na machokora. Kwa hiyo nyinyi ndio makosa yenu wenyewe. Yaani unamlea nyoka alafu akikung'ata unasema ah, amening'ata, amening'ata. Wewe ndio umemlea mwenyewe. Kulikuwa kuna mambo haya yanatokea huko Marekani zamani sana, enzi zile za kupigania haki za binadamu, haki za watu weusi uhuru. Wakawa wanasema wale kina Martin Luther na kina Malcolm X wale, wakina nani, Baldwin na wale. Wakawa wanasema sasa nyinyi mnasema sawa sisi watu weusi, sawa sisi ni wahalifu. Jela tumejaa wengi vibaka, lakini sasa mbona nyinyi mmetunyima elimu, mmetutenga, hamtupi kazi, alafu mnatulaumu sisi ni wahalifu. Umeona? Yaani umemtengeneza mtu mwenyewe kuwa kibaka, alafu baadaye unaenda kumkamata kwamba yeye ni kibaka. Umeelewa? Kwa hiyo wewe ndio umefeli. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yale kwanza, yale mambo yaliyoendelea hakutakiwa kuonyeshwa kwenye media. Yaani mtu mzima unaenda kumpiga risasi alafu unamuonyesha akiwa kwenye jeneza. Ni mambo ya aibu sana, ni mambo ambayo yanalaani mpaka hata uongozi wa nchi. Yule waziri wa Kongo yule, si waziri wa sheria yule nani sijui ananyonyoa manywele. Ule uongozi wake nafikiri ndo amejizika kwenye masuala ya uongozi. Yaani yule amejizika kwenye masuala ya uongozi. Mimi naongea hivyo nikiwa kama 5 star general field marshal. Yule amejizika, ile ni laana. Kutoa kauli, yani unajua mtu hata kama amekuuzi, yani mkipigana na mtu akifa yule ukipigana na mtu bahati mbaya ngumi pa pa, akiondoka, akianguka mtu akifa, watu wanakuambia kwa nini umemuua huyo? Watu wanageuzia kibao, kwa nini umemuua? Yaani hakunaga yani mpaka mtu umuue. Unajua ndio maana hata polisi huwa anatakiwa amkamate mhalifu akiwa mzima. Kumuua mhalifu ni kwamba yule mhalifu amekuwa hatari kubwa sana. Sasa wale vijana wa miaka 21, 22, wale vijana wanatakiwa wachapwe viboko, wapelekwe jela huko, wakakae wakafanye kazi huko. Bado wanakuwa, Unavyowaambia vijana kama wale kwamba eti wanatakiwa kuuawa, jamani. Hao majaji mimi sijui hao majaji walisoma chuo gani, sijui hawajasoma chuo gani. Sitaki kuwalaumu sana kwa sababu ni nchi nyingine, lakini hapana, ile ni common sense ya kawaida. Mimi sikubaliani na wale vijana kuuawa, sikubaliani kama Field Marshal ambaye ni international. Hapana, hapana, hiyo ni mambo ambayo ni yako wazi kwamba wale vijana kwa namna wanavyoonekana kwa makosa yao ni kwamba wamekosa malezi mazuri, ni vijana wa vibaka, vijana ambao wako kila mahali wale duniani. Wale wanatakiwa waadhibiwe tu, wachapwe viboko, wengine wafungwe, wakafanye kazi huko. Umeelewa? Lakini sio kuua vijana alafu umeua alafu watu waenda kuzikwa. Yaani ile unatoa majonzi kwa serikali, kwa wananchi, wananchi wanachukia serikali, mpaka jumuiya za kimataifa wanasema hiyo sio nchi. Hiyo ni nini? Hiyo ni taifa gani? Mambo ya kizamani, mambo ya kienyeji. Na hata kama yangefanyika angalau basi singeonyeshwa kwenye media. Comment below kama umeelewa somo. Ni masikitiko makubwa sana kuua watu hata kama wana makosa, hata kama wana makosa. Hapana. Hapana. Kuna namna ya kuua watu. Sio namna ile. Singeonyeshwa kwenye media. Mambo haya yanatokea katika kila mataifa mengi tu, lakini sio kuonyesha kwenye media. Inatoa simanzi, huzuni. Watu wanasema kwamba eti ni fundisho ili wengine wasirudie. Hapana, hapana. Sijui kama ni fundisho, hapana. No, no. Sio fundisho hilo. Fundisho gani? Mbona huko Ulaya hawafanyi hivyo? Comment below hapo kama umeelewa somo. Lakini kuua watu sio jambo jema. Kwa magaidi wanabomoa, wanalipua mabomu, wala sehemu wanaua watu, wanakufa, wanalipua. Angalau ungesema basi angalau hawa ni wauaji ambao wanadhamiria kabisa. Wale vijana vibaka, vijana wadogo miaka 20, 22. Kuna wachache wengine ambao walikuwa na influence, wale ndio walikuwa wanatakiwa wapewe makesi makubwa. Yaani unatakiwa kubalance kwamba hawa wote ni kosa moja, lakini wewe umekuja hapo kwa sababu wengine hawaelewi. Yaani wapo tu wanaendaenda vibaka. Wewe unaenda kupindua serikali umevaa ndala.
Charles! Charles!